Kwa majina ninaitwa Emedi Kiongozi, shabiki wa Yanga kutoka tawi la Mwaloni au jiji la Mwanza. Lia lia, jiji la Mwamba. Timu yoyote ikiingia hapa kujipendekeza kuleta mechi lazima ife. Endelea.
Kwa matokeo haya na Yanga tunaona Aucho nje, Mtiba nje, leo Mayele nje, mbio za ubingwa ziko wapi kwa Yanga?
Mbio za ubingwa baba, wewe mwenyewe unaziona tayari. Wana Simba walikuwa humu, wamekubali wenyewe, wanasema jamani, asanteni, Yanga inatisha. Huyu mtu na hichi kikosi ni hatari sana. I love you Yanga. Wana Yanga, piga kelele, piga kelele.
I love you Mayele. Baada ya hapo tuongee na mwingine tena. Yanga ndo hivi wanapata ushindi leo, wanaongeza pointi 3. Pengine kukosekana kwa wachezaji Aucho, Mtiba na wengine wote akiwemo Morocco na leo Mayele, unaongea nini kuhusiana na Yanga yako?
Yanga yangu na kwa majina naitwa Datus Peregrino.
Anza na majina.
Yanga Mwaloni. Kosa kwa wachezaji walio ambao wapo, kikosi hiki ni kipana. Akikosa mmoja, wengine wanakamata nafasi. Sawa? Sisi hapa tumekuja kuchukua pointi ngapi?
Tatu.
Hatujalishi magoli.
Tatu.
Yaani magoli hesabu wewe.
Yote kwa yote tuseme mna matumaini ya Yanga kuwa mabingwa.
Tayari. Hapa tuna mechi kama hivi tatu tu. Sipiga tatu tu.
Biashara imeshaisha ndugu yangu.
Namaliza biashara mimi mwenyewe kutoka Yanga wewe.
Pengine hivi hiki ni nini na hicho ni nini?
Haya, ongea.
Hichi chungu kutokana na wazee wetu wa Kisesa wametupa hichi chungu kwa sababu wazee wote wa kimila wanasema wanaipenda timu ya wananchi. Kwa hiyo wakatukabidhi hichi toka juzi asubuhi kwa ajili tufanye matambiko kwa ajili ya timu yetu kubwa kama hii iende na baraka, tupate ushindi. Yanga oye!
Tunaona chungu kingine kuna hela humo za
Viungu ni viwili. Hivi kiki na hela.
Hichi chungu naongea mwenyewe, tulia.
Kuna vitu unaongea? Haya, ongea sasa.
Hichi chungu kwa ajili ya wazee ubani. Hata we kama mwandishi una chochote, hebu weka ubani kwanza. Hujaweka ubani, weka ubani bana.
Okay.
Waandishi weka kaubani huu. Jamani, asanteni sana jamani, asanteni.
Kwanza kwa jina naitwa Ramek Hamisi Kabondo, ni shabiki nguri wa Yanga Africa. Mchezo wa leo kwanza nataka niwapongeze vijana wa Da Yanga Africa. Kama ulivyoona wamejitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba msimu huu tunachukua ubingwa. Kongole kwao pamoja na Mwalimu Nabi pamoja na benchi la ufundi lote kwa ujumla na wadhamini wetu GSM, kwa kweli tunawapongeza. Na mwaka huu tumezamiria kuchukua kombe. Tumezamiria kama unavyoona, dakika ya kwanza tu chuma, hakuna wa kutuzuia kutetema. Mayele anatetema muda wote, ni kutetema. Na hata wanaosoma masomo ya kiutii wale Simbiris, wale wazee wa makoro wale wanafahamu kwamba wanasoma kiutii, wanakuja wanasema wanasoma elimu ya juu. Masomo yale ni kiutii, michuano ya walioshindwa. Umetoka kwenye kafu umerudi kwenye wanaita Kafu Feria Cup. Ile sio, ile ni Kafu Feria Cup. Kwa hiyo wale makoro wanacheza Kafu Feria Cup. Kwa hiyo elimu hii acha shabiki yoyote wa Simba ukimuona usoni ni kama kakuibia jogoo umekutana naye. Yaani ana aibu.
Na tunaona sasa Yanga wanapoteza baadhi ya wachezaji. Aucho nje kwa majeraha, Mtiba nje, leo Mayele nje. Mbio za ubingwa ziko wapi kwa Yanga?
Yaani Yanga hakuna kumzuia hata kama wana majeruhi. Kikosi kipana. Na utaona jinsi mwalimu profesa anavyojua profesa ni profesa Nabi anavyojua kupanga kikosi, na vijana waliopo wanapigania namba. KMC anakuja, utasikiliza atakazopata, anaweza akapigwa 8.
Alafu unajua nini?
KMC anakuja, anaweza akapigwa 8.
Tunawasubiri mikia, tunawasubiri kwenye nusu finali.
Na tukitoka hapo tunakutana na Azam ambaye ameshajiishia kabisa.
Tunawataka nusu finali.
Yeye ajiandae, atapigwa sambusa, anaweza akapigwa pasi milioni 800. Na tukitoka hapo kwa Azam tunakutana nao wazee wa Kafu Feria Cup, tunawagonga. Siku ile tuliwagonga pasi 800 mpaka mtangazaji anasema kwamba Yanga wahesabiwe, wako wengi, wakaomba mpira uishe. Na yule mzungu wao yule wa mzee wa kutekwa yule Suribona hadi alihangaika akarudi.
Yanga hii ni hatari. Heri ukutane na Simba mwenye njaa kuliko kukutana na Yanga iliyoshiba. Itakumaliza.
Ni moja kati
Haraka haraka, leo Yanga wamecheza pasi ngapi?
Leo Yanga kulingana, tunatoa dozi kulingana na mgonjwa. Huyu alikuwa ni mgonjwa mtoto, huwezi ukampatia dozi ya vidonge vinne. Kama ni tunampatia kamoja tu, maana mtoto kwenye ugonjwa wa malaria mtoto unampatia kidonge kimoja. Sasa ukimpatia vidonge vinane, kwanza wale jamaa makoro wasubiri waliofiwa, wanafunga waliofiwa goli 8, unafunga wa msibani goli 8, unasema kwamba umewafunga. Wafunga waliofiwa, wale ambao hawajafiwa unaona hadi wabebwe. Na sasa hivi washambuliaji wa Simba, ngoja niseme hii nikueleze.
Kila mtu ameona mpira jamani.
Washambuliaji wa Simba sasa hivi mpaka wawekwe juani, wamezeeka. Walienda Mbeya kulikuwa na baridi wakafungwa, wakaja Mtibwa kulikuwa na baridi wakatoa draw, wakaenda kule kwa Wahaya, kocha akaona ngoja waweke kwanza kwenye jua.
Jamani.
Hawakuanza wote washambuliaji wa Simba wakawekwa kwenye jua.
Mayele.
Sasa waliporudi, alipochangamka kwamba warudishe, jua limeshachoma mifupa, kwa hiyo hawakuweza kufanya lolote, wakagongeshwa.
Mpaka kina Onyango.
Kwa hiyo wale hakuna chochote, wameshazeeka mpaka wawekwe juani. Hii Yanga ni
Shukrani sana, ni moja kati ya mashabiki.